Aliuawa Kalvari, nitaongozwa, ongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari, nitaongozwa, ongozwa na Bwana.
Mara nyingi tunaposema kuukomboa wakati, tunazungumzia kwa habari ya katika maisha ya duniani. Tunaposema kuukomboa wakati, tunazungumza kwa habari ya kuukomboa muda. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni kwamba tunapoyafanya mambo mbalimbali katika maisha yetu, tunatakiwa tuhakikishe kila tunachokifanya tunakifanya ndani ya wakati au tunakifanya kwa muda sahihi, ili mambo yote yaweze kwenda ndani ya muda na usiwepo muda ambao tunaupoteza kwa mambo ambayo hayastahili. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka zamani wakati tupo shuleni, hata walimu walikuwa wanapotoa mitihani, mara nyingi alikuwa anataka mtu anapofanya mtihani basi ahakikishe kwamba anaukomboa wakati ili aweze kumaliza ule mtihani katika wakati unaostahili. Na kwa sababu kuna watu wengine ambao wanapokuwa kwenye mitihani au hata kwenye masomo ya kawaida, baada ya kufanya masomo anakuwa anaingiza vitu vingine kama michezo michezo, kuongea, kupiga stori. Sasa vile vitu ni vitu ambavyo vinapoteza muda. Ule muda ambao watu walikuwa wanapiga stori wakiwa shuleni, kuna watu wengine walikuwa wanaukomboa wakati ule, ndio unakuwa muda. Hata kama mwalimu yupo darasani, yeye anashika kitabu au daftari lake anakuwa anajisomea. Huko ndiko kuukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini leo nataka tuzungumze kuukomboa wakati kibiblia. Tuone Biblia inatuambia nini katika kuukomboa wakati. Fungua kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 5 na mstari wa 15 hadi wa 18. Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tena msilewe kwa mvinyo ambayo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba tusienende kama watu wasio na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatutaka tusienende kama watu wasio na hekima, watu ambao ni wajinga, ambao wao katika kuyafanya mambo yao hawana muda wa kuyatafakari mambo yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inapotuambia tuukomboe wakati, manake muda wetu mwingi tuutumie katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuyatafuta yale yaliyo ya Mungu badala ya kuyatafuta yale ambayo hayana msingi. Katika maisha yetu tumekuwa tuna shughuli nyingi na shughuli mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya kwa ajili ya kutupatia kipato ili tuweze kuendesha maisha yetu. Lakini katika muda huo wa kuyatafuta yale ambayo yangetuwezesha kuyarahisisha maisha yetu, tumekuwa tuna muda mwingine wa ziada ambao ni muda wa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ule muda wa kupumzika, watu wengi wamekuwa wakiutumia katika mambo yasiyofaa. Ndio maana unakuta kuna watu wengi akitoka kazini, labda hata kama kuna ibada kanisani, lakini anaona ni heri aende akaangalie mpira kuliko kwenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Huko ni kuupoteza muda. Kama ni muda wa kuangalia mpira, kama ni muda unaruhusu, unaweza kupata muda wa kwenda kuangalia. Lakini kama ni muda wa kwenda kanisani, mtu unaacha kwenda kanisani, unajibidiisha kutoka kazini, unaacha hata kazi, wakati mwingine unaomba ruhusa kazini ili uende ukaangalie mpira, lakini si kwenda kanisani. Huko ni kuupoteza muda. Lakini Biblia inatuambia tusienende kama watu wasio na hekima, bali tuukomboe wakati. Mstari wa 15 anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Zama tunazoishi ni zama za uovu. Katika zile nyakati chache ambazo tunaweza tukazipa upenyo, ndizo nyakati ambazo shetani anatumia nafasi ya kuiandaa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Muda mchache ambao unauachilia, unaupa gepu na kwenda kuyafanya yale mambo yasiyo na msingi, ni wakati ambao shetani anapenyeza vitu vyake ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ule ni muda ambao wewe ungeutumia kwa ajili ya kuukomboa wakati, kwa kuyatafuta yale yaliyo ya Mungu. Kama umetoka kazini, umerejea nyumbani, huna kitu cha kufanya, shika Biblia yako, anza kujisomea, tafakari neno la Mungu, na ndani yake utakutana na vitu ambavyo vitaendelea kuhuisha imani yako na kukutia nguvu zaidi katika maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 anasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tusiwe wajinga, bali tujaribu kuangalia ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kwenye maisha yetu, baada ya mambo mengine yote ya kutafuta riziki za kutusaidia kwenye maisha yetu. Basi muda unaosalia tusiupoteze bure, ni muda wa kuyatafakari ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Fungua kitabu cha Yakobo, Yakobo 4 mstari wa 14. Biblia inasema, walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kumbe sisi ni kama mvuke, hatujui kesho yetu, hatujui uzima wetu, na sisi ni kama mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Wote nadhani tunaelewa nini mvuke ni nini. Mvuke mara nyingi hata kuonekana huwa kama uonekane ukienda juu, unaishia tu hapa katikati na unaisha kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo maisha yetu yanavyotafsiriwa. Sasa kama maisha yetu ni kama mvuke, hatujui kesho yetu na wala hatujui uzima wetu. Kwa nini tunapoteza muda? Kwa nini tunashindwa kuukomboa huu muda kwa mambo ambayo hayana msingi, na hali hatufikirii kwamba sisi hatujui kesho yetu? Wakati huu muda tunaopoteza, kesho unaweza ukawa haupo tena duniani, na ukifika huko utashindwa kutoa hesabu kwa sababu muda wako haukutumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Neno linatuambia tuukomboe wakati, tuukomboe wakati, tusiwe na muda wa kupoteza wakati kwa sababu ya vitu ambavyo havina msingi. Zaburi 103 mstari wa 15, mwanadamu siku zake si kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maisha tunayoyaishi sisi ni kama maua. Bwana Yesu asifiwe. Maua ya kondeni. Zamani kulikuwa kuna maua tulikuwa tunaita maua saa sita. Sijui kama mama mchungaji anayakumbuka. Maua saa sita. Yale maua ilikuwa ikifika saa sita yanachanua na yanapendeza ukipita pale, lakini ikifika jioni yananyauka. Sasa hivyo ndivyo maisha yetu yanavyotafsirika. Sisi ni kama maua ya kondeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haijatajwa ni maua ya aina gani, ila maua yote kwa kawaida huwa yanachanua na yanafika muda yananyauka. Likichanua ua leo, kesho ukienda unalikuta limenyauka, halina muda.
Kwa hiyo pengine maua katika ule muda mdogo ulionayo, kwa sababu kazi ya maua huwa ni kupendezesha. Kwa hiyo katika muda ule mfupi ulionayo, yanajitahidi kupendezesha na kufanya mtu ambaye anayatazama aburudike, na anafanya bidii kwa ajili ya kukuvutia na kuburudisha wewe, kwa sababu muda wake ni mchache, kesho hayapo tena. Mimi na wewe tuna kila sababu ya kukomboa wakati, hatuna sababu ya kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno alikuwa anayazungumza Yesu, na kwa sehemu tunajua Yesu ni Mungu, lakini Yesu pamoja na kwamba yeye ni Mungu, lakini pia alijua namna ya kuukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Alijua namna ya kuukomboa wakati, na ndio maana hapa anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Yaani kungali bado mchana, ndio wakati wa kuzifanya kazi. Yesu alikuwa na muda mfupi sana kwenye kufanya kazi zake hapa duniani. Alifanya kazi miaka 3 kama sio miwili na nusu. Na katika ule muda kuna wakati alikuwa hana hata muda wa kula chakula. Wakati ule, wakati anawalisha watu 5,000, Yesu wakati alipokuwa akiendelea kufundisha na kuhubiri, yeye alikuwa hana habari ya kula wala hana habari ya chakula, lakini wanafunzi wake ndio waliomwendea kuambia kwamba awaruhusu watu waende wakajitafutie chakula. Lakini yeye kiuhalisia hakuwa anaona sababu ya kula, alikuwa anaona ni muda wa kuifanya kazi ya Mungu, na ndio maana anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kuzifanya kazi. Usiku wetu sisi ni kifo. Wakati ule umeshakufa, ni muda ambao hutaweza kuifanya kazi ya Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maadamu bado ni mchana, ndio wakati wa kuzifanya kazi za Mungu. Ukomboe wakati huu wa mchana kwa kuzifanya kazi za Mungu, kwa kuyatafakari zaidi mambo ya Mungu na kuachana na mambo ambayo hayana msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukomboe wakati, maana kifo kitakapokufika hutaweza kuifanya hiyo kazi. Utakuwa umelala, hakuna ambacho unaweza kukifanya, hakuna ambaye atakusemesha na ukasikia, kwa sababu tayari umekwisha kulala na pumzi yako haipo pale. Kwa wakati huu, maana bado ni mchana, tukingali bado tunaishi, ambapo bado tuna uwezo wa kutamka na uwezo wa kuzungumza, fikra zetu na mawazo yetu yanaweza kujishughulisha kuyatafuta yaliyo ya Mungu, basi ndio wakati sahihi wa kukomboa wakati kwa kuyatafuta zaidi yaliyo ya Mungu na kukomboa wakati kwa kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, twende sote mbele za Mungu. Lakini wakati tunaenda mbele za Mungu, kumbuka kumwambia kwamba Mungu akusaidie kukupa shauku ya kutaka kumtafuta yeye zaidi, kukupa shauku ya kuyatafakari zaidi mambo yake, ili ukomboe wakati kuliko kuendelea kuyafanya mambo ya ulimwengu. Mwambie Mungu akusaidie katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu wote. Baba yetu na Mungu wetu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ambayo umetupa nafasi.
Ninakushukuru Mfalme wa amani kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Asante Yesu kwa kuwa umetupa nchi. Asante Mungu wa rehema, umetupa nchi iliyojaa maziwa na asali, maana umetukirimia wewe Mfalme, maana umetupa wewe mwenyewe Jehova ile. Tuna kila sababu ya kusema asante. Namuinua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele zako, ninawainua viongozi wote, ninainua minara yote, ninawainua wote mikononi mwako Mfalme, ninainua Bunge la Jamhuri ya Muungano mikononi mwako, ninainua mahakama, ninainua Mungu wa rehema, ofisi zote ninaziinua mbele zako Yesu. Ninaomba ukazitawale na kuzitamalaki, maana ukitawala wewe Mungu yatatoka matunda yanayotoka kwako. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, na ukasimame mwenyewe Mungu, kama jinsi ambavyo mtumishi wako Daudi alikuja mbele zako akasimama akasema, Baba, Umenipa watu wengi. Akasema sina hekima, ninaomba unipe hekima. Yesu, ninaomba ukaweke hekima kwenye viongozi wetu, katika fahamu zao, katika maamuzi yao, ili yale yanayoenda kutendeka yakafanyike yale yaliyo ya kwako Jehova. Na pia niko mbele zako kwa ajili ya kanisa ambalo Mungu wa rehema unasemea mwake. Ninaliinua kanisa mikononi mwako Mfalme. Ninaomba Jehova hilo ukaweke ule moyo wa kufanya kazi yako, ule moyo wa kuukomboa wakati, ili kwamba tukafanye sawasawa na mapenzi yako Bwana. Ninakutukuza na kukuinua na kukuheshimu wewe peke yako uliye Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa ajili ya asubuhi iliyo njema ambayo umetukirimia wewe uliye Mungu wetu na Baba yetu. Tunakutukuza na kukuinua. Ni muda ambao Mungu wa Israeli tunakwenda kuendelea na mambo mengine, tunakwenda kufanya kazi nyingine. Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako Mungu. Tunaomba neema yako ikawe pamoja na kila mmoja. Mungu, kamwonekanie kila mmoja katika eneo lake la kazi, katika eneo lake la kutafuta riziki. Yesu, ukasimame upande wake, ukamtetee Mungu, ukamsimamie, maana wewe peke yako ni Mungu. Asante Yesu kwa ajili ya siku yote ambayo tunakwenda kuianza. Bwana Yesu, utakuwa pamoja na sisi, na tena hatimaye jioni utaturudisha mahali hapa Mungu, maana ni siku nyingine ya kusemezana na wewe Bwana Yesu. Tunajua kwamba utakuwa pamoja nasi, wala usitupungukie Mfalme. Hakuna Mungu mwingine, wewe peke yako ni Mungu, Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru mbele zako Bwana Yesu. Amen.
Baba, ninakutukuza kwa sababu utatubariki kwa pamoja tunapoahirisha ibada hii. Mungu, ninaomba uende pamoja nasi katika kazi zetu katika siku ya leo. Na sasa ndo tumeona, e Bwana, jua likichomoza, ukatupe neema ya kuona jua likizama katika amani, katika utulivu na furaha yako Kristo. Asante kwa sababu utatubariki, asante kwa sababu utatuinua, asante kwa sababu utatupigania katikati ya vita. Tutauona mkono wako ukisimama pamoja na sisi. Katikati ya huzuni tutamuona Roho wako Mtakatifu akileta faraja, kutusaidia na kutuvusha. Katikati ya changamoto mkono wako utatushika, e Bwana, na kututetea. Uharibifu, mauti na kuzimu havina nafasi wala sehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hasara za namna yoyote, kila nguvu za giza na kuzimu ninaziseta kwa jina la Yesu, hazina nafasi na si fungu letu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwenye nguvu, mwenye uweza, tusaidie, tutetee, tupiganie, simama nasi, tembea nasi, Mungu wetu na Baba yetu. Siku ya leo ikawe ya baraka, tukakuone wewe. E Bwana, ninakushukuru kwa sababu utatulinda sisi pamoja na familia zetu na watoto wetu na wazazi wetu na jamaa zetu na kanisa lako na Tanzania. E Bwana wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu utatutetea. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Mikononi mwako tunajikabidhi saa hii, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba mbele zako, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sote na tuenende na amani ya Bwana. Siku njema. Amen.
Satisfied with the love you show me, satisfied forever. You said, na,
Satisfied with the love you
Are you excited in the house of God